Tunapoitwa mapapa na nini ile jingine, jini waandishi wa habari, mapapa, nyingine maharamia, ni haya makampuni. Kwa mfano ya Kilombero, mwenye hisa ni Illovo Group, wana hisa 75%, na wananchi wa Tanzania kupitia serikali yao wana hisa 25, 25%. Sasa sijui mapapa na maharamia. Hili swala la sukari limejitokeza muda mrefu sana, lakini tumesema kwenye vyombo vya habari, tumesema kwenye vyombo vingine, na tumekuwa kimya, sio kwa sababu ya hofu au kuogopa au kuficha chochote, ni kwa staarabu tu, na kwamba tulidhani kulingana na hadhi yetu kama proper corporates na kampuni hasa na yana heshima zake, tulikuwa na mawasiliano na vyombo mbalimbali. Tumekuwa na mawasiliano na wizara yetu, hasa toka hii tulipoona kwamba kuna dalili, kwa sababu tunajua sukari sisi na tunajua dynamics zake, lakini kwa msimu huu mamlaka ya hali ya hewa ilipotamka kwamba kutakuwa na mvua za El Nino, sisi kama wahusika tulianza mawasiliano na serikali kwamba hayo yanayosemwa na mamlaka ni kweli. Sisi tunaamini taasisi za serikali, lakini na sisi wenyewe tuna capacity zetu. Mimi MD wangu hapa, email ya kwanza ananiletea kila asubuhi ni utabiri wa hali ya hewa. Sisi wakulima tunakuwa tunaathirika, kwa hiyo tulikuwa tunajua, lakini nitakuja huko, tulikuwa na mawasiliano na mamlaka kwamba jamani, hayo yanayosemwa na mamlaka ya hali ya hewa ni kweli, kuanzia Disemba tutakuwa na matatizo. Kwa hiyo chonde chonde, naongea kwetu sasa, tuanze utaratibu wa kuagiza sukari ya ili tusifike huko, na barua zipo, wanaotaka watazipata. Tumekuwa na mawasiliano sio mara moja, mara mbili, nadhani mara mbili, tukakumbushia. Na kweli ilipofika Disemba tukaanza kuona dalili za kuyumba yumba kwenye soko. Mimi nakumbuka waziri aliwahi kunipigia, tukaanzia kaskazini kule. Kule tukawa tumeangalia wakati ule tukajua bei ya sukari ya Kenya ni kubwa, kwa hiyo kulikuwa na sukari ya Tanzania ikawa inakwenda Kenya, the forces of economic osmosis. Ikawa sukari yetu inapelekwa Kenya. Soko likaanza kuyumba. Lakini tulikuwa bado mpaka Disemba tujapewa vibali. Sisi binafsi kama Kilombero tukasema hapana, hii tusifuate uzembe huu ucheleweshaji. Sisi tuka divert meli ilikuwa inakwenda peleka sukari wapi, kutumia nguvu zetu, kwa sababu wakubwa kwenye, sioni haya kulisema hilo, wakubwa kwenye hiyo tasnia ya sukari. Tukaweza kuidivert sukari ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, tukaileta hapa tani 4500 mwezi Januari. Tuligambo kwamba kibali kija basi tutahalalisha ili mradi wa Tanzania wapate sukari, kusiwe na tatizo la sukari. Tuligambo. Wangeweza kusema nyinyi sukari nani amependa kibali, lakini baada ya kupewa vibali vilitolewa mwezi Januari tarehe ngapi? 7, 6, 4 mpaka 8. Lakini kuna wengine hao wanauza vocha mapema. Hayo wenzangu watasema, mimi sitaki kuingia huko. Tukagambo tena kuagiza, kulikuwa hamna sukari hapa jirani. Tukaagiza kutoka Brazil. Brazil ilitupa tabu kuipata kwa sababu kulikuwa hamna food grade meli. Sukari huitii kwenye meli yote ile. Ni bidhaa nyeti.
Na hutaki kuwaletea Watanzania sukari ambayo ubora wake na afya yake ni ya mashaka mashaka. Kwa hiyo kuna meli ambazo ni food grade zimekuwa mahususi kwa kubeba vyakula ili kutunza ubora wa chakula ili kisilete madhara. Kwa hiyo tukapata mwishoni mwa mwezi Januari. Hiyo ilikuwa baada ya kupata kibali. Kwa hiyo si kweli kwamba kampuni hizi zimekuwa irresponsible kwamba kiasi kwamba wamepewa vibali, hakuagiza, wameviuza. Ni uongo, na sisi tuna ushahidi. Kuna mwanasiasa mmoja, mzee wangu mmoja, aliwahi kuniambia, hii mambo ya nchi yetu hii, kuna mambo mengi yanatokea tokea hapa. Anambia, bwana mdogo, haya mambo haya, ukiona vitoto vya simba vinacheza cheza porini, usivivamie. Angalia kwanza baba yake yuko wapi, mama yao yuko wapi. Ukienda tu sasa hivi vitoto havina mwenyewe na nini, unaweza ukalala. Kwa hiyo pia kwanza tulikuwa tunafuata taratibu, lakini pia tulikuwa tunataka kuelewa hii inakwendaje. Na kwa nini tulitaka kuelewa? Kwa sababu nyinyi mnajua waandishi wa habari, kwa miaka mingi kumekuwa na vurugu vurugu kwenye tasnia hii. Na si kweli kwamba watu wanasema wameilinda kwa miaka 20, uongo. Sekta ya sukari imeanza kulindwa kwenye, lazima niseme kweli, mimi nilikuwa sikubaliana na mambo mengi ya Rais hayati, Rais aliyotangulia mbele za haki. Lakini kama kuna mtu alisimamia kidete sekta ya sukari Tanzania, alikuwa marehemu Rais Magufuli. Alipoingia madarakani akasema hamna kuleta sukari kiholela, sitaki ingie sukari ikahatarisha maisha ya Tanzania. Ndio tukaanza mchakato, na tulianza kwenye ofisi ya waziri mkuu pale. Waziri mkuu mwenyewe Majaliwa ndio alisimamia yale mazungumzo. Ndio tukakubaliana, hii ilikuwa kwenye 2016 hivi, tukakubaliana misingi minne kwamba hii sukari zamani ilikuwa inaletwa kiholela, viwanda vyetu vinakuwa vinashindwa kwa sababu sukari inayoletwa inakuwa dumped. Labda niwaelezeni, kuna watu kwenye serikali wanatumia lugha ya mahasimu wetu. Hii lugha kwamba sukari, kwa nini hawa viwanda vinalindwa, they are inefficient, cost yake haijulikani. Hii ni lugha ya hao watu wanataka kuendeleza hii janja janja kwenye tasnia ya sukari. Sasa tuka na mjadala muda mrefu sana. Tukakubaliana misingi minne, nadhani 2016 17 na waziri mkuu. Na mimi nakumbuka nilimpa angalizo waziri mkuu, nikamwambia hii sekta ngumu inapigwa vita. Na sisi matokeo yake, labda niongeze Kilombero, sisi tulifika mahali tulikuwa tunatengeneza industrial sugar, lakini ilibidi tufunge mitambo tuondoe kwa sababu ya dumping. Sasa tukamwambia waziri mkuu, mimi nakumbuka namwambia waziri mkuu, hii ni biashara mbaya kuliko madawa ya kulevya. Kwa nini? Madawa ya kulevya si mateja wachache wachache tu. Hapa una mateja milioni 60. Kila akiamka asubuhi anataka dozi. Na wengine huko ukienda maternity ward kishalia tu kinataka dozi. Toka anazaliwa. Hiyo mateja yanakuwa kila siku. Kama hilo moja. Madawa ya kulevya hawana mateja kama hao. Sisi huku zaidi ya milioni 60 na wanaongezeka kila siku. Wazi. La pili, sukari inauzwa nje nje, sio kama madawa ya kulevya. Kwa hiyo tuwe waangalifu. Ndio tukakubaliana misingi minne ili kuweza kucontrol. Na rais aliapa, hamna kuagiza, wenye viwanda ndio waagize. Moja, to establish the right quantity ya gap. Kwamba mmepiga hesabu msimu huu mnakwenda kwendaje, Tutakuwa na nakisi ya kiasi gani? Sio ile ya ujanja ujanja, wengine wanasema 400,000, wengine ngapi, ili kuleta as much as possible. Ile vurugu ile sasa isimamiwe, tujue kiasi gani kinachohitajika katika hiyo nakisi kwa kipindi hicho. Ya pili, iletwe kwa wakati mwafaka, wakati viwanda viko nje ya msimu, wakati wa masika, maintenance. Tusilete sukari wakati viwanda vimeanza kazi, itakuwa tabu kuuza sukari ya kwetu. Msingi wa tatu, na huo lazima muusikie vizuri. Kuna fikra hapa kwamba wafanya biashara hawataki kodi nini nini. Sisi wenyewe kama tasnia ya sukari tuliomba serikali iwe na ushuru unaolinda, protective tariff, regardless nani anaagiza, hata kama wenye viwanda wanaagiza, lakini tariff iwe protective, ilinde viwanda vya ndani, isiyo kwa sababu wanaagiza wenye viwanda basi mwapunguzie kodi. Hapana, sisi wenyewe very responsible industry. La nne, tukasema hata sisi wenyewe huo mgao ulingane, uende prorata, ulingane na kiasi unachozalisha. Anaozalisha zaidi apate mgao zaidi, ili kumencourage azalishe zaidi, isije tukabweteka kwamba basi mimi sizalishi, nitangoja kibali kije basi nafanya biashara ya kuuza. Hapana, prorata na level production. Tukakubaliana hivyo, na tumekubaliana hivyo kwa sababu ya kucontrol the influx of illegal sugar, dumped sugar. Lakini lazima niwaambie wazi, hatuhitaji biashara ya kuagiza sukari. Sisi ni wazalishaji. We are not in the business of importing sugar. Sisi tukishakuwa tukikamilisha mwakani wala hatusikii. Na hata hiyo, kwa mfano hilo wazo nini NR nini hiyo?
NLFA.
Wangekuja na hilo wazo toka mwanzo, alete mtu anaojulikana. Sisi hatuko kwenye biashara ya kuagiza sukari, hatutaki. Ila NFRA sasa wamepewa jukumu, we hope wataagiza wao, sio kutakuwa na janja janja tena. Hiyo toka mwanzo hilo wazo lingekuwepo, sisi tungelishangilia. Tulitaka sukari ije kwa heshima, kwa adabu, kwa utaratibu unaojulikana. Lakini forces hizo nyingi lakini na tumekaa kimya kwa sababu tulikuwa na mawasiliano na mawasiliano yetu yamebounce. Tulimwomba spika tukutane na kamati ya kilimo na viwanda. Tukaambiwa mwezi August, ndio jibu tulopewa. Tuliomba tukutane, tulipewa nafasi ya kukutana na kamati ya uchumi na budget wiki iliyopita, lakini ilikuwa kuzungumzia hii swala la tozo kwenye finance bill.
Finance Bill.
Haikuwa mambo haya. Wakati tulilazimika kuomba mikutano juu zaidi, hatujajibiwa. Kwa hiyo tumejitahidi kuwa na mawasiliano sasa, lakini maamuzi yaliyotokea yametokea bila sisi kuhusishwa, hatujaitwa hata siku moja. Kwa hiyo tumekuwa suspected, arrested, prosecuted, sentenced bila kuwa heard. Hatuna matatizo sisi na waziri. Mimi binafsi, mengine hutaki kuyasema hadharani, mimi waziri kama mdogo wangu. Na hakika leo mimi nikidondoka atakuja Ifakara kunizika, na hakika kulingana na mawasiliano yetu na mahusiano yetu. Lakini ndio ameamua kwa hivyo kwamba sisi ni adui. Lakini lazima muelewe sisi kwamba tumekuwa painted kwamba hatuwafikirii Watanzania milioni 60. Sisi tuna mahaba na Watanzania, ndio maana tunawekeza. Wenzangu wataelezeni kiasi gani tunawekeza. Na uwekezaji wetu sisi sio Wa leo na kesho. Hii kiwanda cha Kilombero nawaambia kilichofunguliwa mwaka 61, tunakifunga mwakani tunapofungua kipya. Kimedumu miaka 60. Na hiki kipya tunachojenga sisi ni investment ya 6 years. Na hii sio behavior ya mtu ambayo hana interest na hao watu wanaowekeza au hawaheshimu. Hiki kiwanda tunachokifungua nadhani mwakani tunafungua the most modern in sub-Saharan Africa, cha kisasa kabisa, na kitadumu sio chini ya miaka 60. Sasa mwekezaji huyu anaangalia miaka 60, alafu huwezi kusema huyu hana mahaba na mapenzi ya Tanzania, ni adui. Tumeshutumiwa pia kwamba sasa haya maneno mengine ya Kiingereza tuwe tunajua maana yake tunavyotumia. Cartel. Sasa mimi naombeni, kuna ChatGPT, kuna mkagugo, cartel maana yake nini? Sasa lakini hiyo maana mtakayopata ni serious offense kwenye biashara. Na uwezo ukawa katika mipango ya kuwekeza kiasi hicho ukajiingiza kwenye mambo haya. Na cartel ya offense ya cartel haiamuliwi kisiasa. Hii nchi inakwenda kwa utawala wa sheria. Na kuna vyombo vya regulatory authority. Kuna chombo kinaitwa FCC, Fair Competition Commission. Kama wewe una hofu huyu anacheza michezo michafu kwenye biashara, peleka FCC. Kule ndio wanachunguza kitaalamu, wanaweza kuestablish kwamba huyu kweli amejiingiza kwenye cartel. Cartel haiamuliwi kisiasa. Na huko nyuma walikwisha tushutumu hivyo, na FCC ikawa involved wakatu clear, lakini lugha ambayo inatoka ya kudiscredit the sugar industry. Sasa nadhani nataka nyinyi muelewe hayo mambo na muwaeleze wa Tanzania.
Kwa kifupi, nini sisi kama wazalishaji wa miwa, wa sukari na wakulima wa miwa tunafanya? Kwa sababu kuna mambo mengi hapa katikati yamekuwa yanapita na yamezungumzwa ambayo hayaleti picha nzuri kwa viwanda vinavyozalisha sukari hapa nchini, na pengine wananchi wanaweza wakawa wana wasiwasi, hali ikoje, nchi inaweza kujitosheleza kisukari, kwa uzalishaji wa sukari, na wapi tunaelekea. Hapa nchini Tanzania tuna viwanda vikubwa 7 ambavyo vinafanya kazi ya kuzalisha sukari. Katika viwanda hivyo viko ambavyo vinamilikiwa na sekta binafsi kwa 100%, viko ambavyo vinamilikiwa na ubia baina ya sekta binafsi na serikali, na viko ambavyo vinamilikiwa na serikali. Mwaka 2015 hapa kwetu uzalishaji wa sukari ulikuwa ni takriban kama tani 293,000 kwa mwaka, ambayo ilikuwa haitoshelezi mahitaji ya sukari hapa nchini. Lakini kutokana na uwekezaji uliofanyika kwa viwanda hivi tulivyovizungumza vinavyofanya kilimo cha miwa na kuzalisha sukari kwa kushirikiana na wakulima wanaozalisha miwa kwenye mabonde ambayo yana viwanda hivi vipo, na sheria ya sukari ya mwaka 2020, uzalishaji wa sukari inayozalishwa hapa nchini umeongezeka kutoka kiwango hicho kwa mwaka 2015 mpaka kufikia tani 460,000 kwenye mwaka 2023. Hii kwa kiwango kikubwa imetokana na sheria ambao kama balozi hapa amezungumza ilikuwa imeweka mazingira bora na kulinda uingizaji holela wa sukari hapa nchini. Kutokana na hali hiyo, sasa hivi sukari inayozalishwa nchini ina uwezo wa kukidhi kiasi cha 93% ya mahitajio ya sukari ya hapa nchini. Na tunaelekea katika msimu huu wa mwaka 2024 na 25 wa kilimo, tunategemea uzalishaji wa sukari itakayozalishwa hapa nchini utazidi tani 528,000.
Hivyo kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa tumefikia uwezo wa kujitosheleza kuzalisha sukari yote inayohitajika kwa matumizi ya nyumbani hapa nchini Tanzania. Huko nyuma kumekuwa kuna sukari maarufu inaitwa sukari ya nakisi, gap sugar. Ukiangalia aina hii ya uzalishaji unaoendelea, tukianzia mathalan mwaka 2015, gap sugar ilikuwa ni takriban zaidi ya tani 144,000 kutokana na hali ya uzalishaji ilivyokuwa chini. Lakini ukiangalia mwaka 2023 ilifikia gap ilibakia kuwa ni tani 30,000 tu, na mwaka huu uliopita kama isingekuwa matatizo ya mvua hizi zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi ya El Nino, basi tulikuwa tunatarajia kusingekuwa na nakisi ya sukari ya matumizi ya nyumbani hapa nchini Tanzania. Lakini matarajio ya uzalishaji ulivyo sasa hivi inaonyesha ikifika msimu wa mwaka 2024 na 25 na 26, basi uzalishaji wa sukari hapa nchini utakuwa ni zaidi ya tani 660,000. Kwa hiyo tutakuwa tuna sukari inayotutosheleza tu, sio tu kwa mahitaji ya matumizi ya kawaida ya hapa nchini, lakini pia tutaweza kuuza sukari hii nje ya nchi. Sasa kumekuwa na ambao hili pia ni lengo letu kubwa, kwamba amezungumza hapa balozi kwamba wawekezaji wanaowekeza katika sekta ya sukari wanawekeza wakiwa na mtazamo wa muda mrefu. Maisha ya hivi viwanda kama ambavyo amezungumza hapa mheshimiwa balozi ni baina ya miaka 50 na kuendelea. Kwa hiyo huu ni uwekezaji wa muda mrefu na ni mkubwa, ni mmoja wa uwekezaji ambao unahitaji mitaji mikubwa, ni capital intensive. Sasa katika kipindi cha miaka 5 iliyokwisha, kuanzia hiyo mwaka 2015 16 mpaka sasa, jumla ya shilingi za Kitanzania zaidi ya trilioni 3.5 zimewekezwa katika sekta hii na makampuni haya yanayofanya uzalishaji wa sukari hapa nchini. Na ndio maana matokeo ya uwekezaji huu yamekuwa yanaonekana kwa kiwango kikubwa. Ukiziangalia takwimu zinaonyesha uzalishaji wa sukari umekuwa unaongezeka hapa nchini mwaka hadi mwaka. Moja ya vitu vingine ambavyo vimekuwa vinazungumzwa na ambavyo tungependa pia nanyi mpate picha ni swala zima la usambazaji wa sukari. Nadhani nyote mnafahamu kwamba makampuni ya sukari yanafanya biashara, na moja ya sehemu muhimu ya kufanya biashara ni kuwa na mfumo wa usambazaji. Na mfumo wa usambazaji mara nyingi unategemea ushindani wa soko, na kila kampuni huwa zinaamua ni aina gani ya mfumo wa usambazaji wanao. Kwa hiyo sisi tunaamini mfumo uliopo nchini kwa sasa wa kusambaza sukari wa sugar distribution system upo na uko efficient na unawezesha sukari kufika kila mahala. Hutokea tu kukatokea matatizo kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi, ambayo yalikuwa nje ya uwezo wa wazalishaji na wasambazaji wa sukari, kwa sababu kama sukari haipo unasambaza nini? Kwa hiyo hicho ndio ambacho kilipelekea hali ambayo ilitokea. Lakini kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi kwamba kwa kweli hakuna kitu kinaitwa cartel katika mfumo wetu huu wa usambazaji wa sukari. Mara nyingi nyinyi mnakuwa interested kujua ajira. Viwanda vya sukari hivi tunavyovizungumza kwa ujumla wake vimeajiri zaidi ya watu 25,000, ikiwa ni ajira ya moja kwa moja, na zaidi ya ajira ya watu 100,000 indirectly. Hii ukiondoa wale wakulima ambao wanajihusisha na sekta hii ya sukari. Lakini pia moja ya vitu ambavyo nadhani hapa siku za karibuni mmekuwa mkisikia serikali yetu imekuwa inahimiza juu ya kitu kinaitwa import substitution, kuwa na mfumo ambao utaifanya nchi yetu iwe tegemezi katika kuzalisha bidhaa ambazo tunazitumia hapa nchini badala ya kuagiza kutoka nje, ambayo itafanya sarafu yetu kuwa na nguvu na thamani. Na wazalishaji wanaozalisha sukari ni moja ya watu ambao tunachangia kwa kiwango kikubwa katika kuimarisha thamani ya pesa ya Tanzania.
Kwa sababu kama hii sukari ambayo sisi tunaizalisha isingekuwa inazalishwa inaingizwa kutoka nje, basi nchi yetu ingekuwa inatumia zaidi ya dola milioni 300 kuagiza sukari hii kwa ajili ya matumizi ya hapa nchini. Kwa hiyo mnaweza mkaona mchango huo mkubwa wa sekta ya sukari katika uchumi wetu. Lakini kama ambavyo balozi pia amezungumza kwamba sisi hatufanyi katika estate, pengine nyinyi mnajua huko, mmepita Kilombero, mmepita Kagera, mmepita TPC. Makampuni ya sukari yanajihusisha pia na huduma za jamii katika maeneo wanaoendesha shughuli zao. Wanajihusisha na utoaji wa huduma za hospitali, wana mashule, wanashiriki katika kutoa huduma za maji, kutengeneza miundombinu ya barabara na michezo pia. Mnazifahamu timu maarufu ambazo zipo katika michezo ya hapa nchini ambazo zinamilikiwa na makampuni yetu ya sukari. Lakini kitu kingine ambacho kimekuwa kikizungumzwa na nadhani na nyinyi mtaweza kwenda kufanya ushahidi, kufanya utafiti juu ya hilo, ni juu ya uhimilivu wa bei ya sukari, stability. Ukiangalia kutoka mwaka 2017 mpaka mwaka 2023, kwa kiwango kikubwa bei ya sukari hapa nchini ilikuwa ni baina ya shilingi 2600 mpaka 3200. Hakujawa na mabadiliko makubwa ya bei ukiacha kile kilichotokea baada ya kuwa zimetokea mvua za El Nino. Kwa hiyo hii pia inakupa picha ya mchango wa sekta ya sukari na viwanda na ile hali waliokuwa nao wazalishaji, kwamba wazalishaji hawapandishi bei tu. Kama tungekuwa tunapandisha bei kiholela, basi kutoka huo mwaka 2015 mpaka mwaka 2016 bei za sukari zingekuwa zimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Lakini nadhani mnafahamu licha ya kuwa kumekuwa kuna inflation na hivyo vitu vingine, lakini bei ya sukari imebakia kuwa katika hali ambayo ipo. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, sisi kama tasnia, sekta, tuna changamoto ambazo nanyi pia kama waandishi wa habari mnapaswa kuzifahamu, ili pale mnapoandika juu yetu ama kuzungumza juu yetu muwe mnafahamu wakati mwingine hicho kilichotokea kimetokana na hali gani. Kuna changamoto nyingi, lakini baadhi ya changamoto hizo, moja, kuna gharama kubwa za uzalishaji, gharama za pembejeo, mahitajio ya kilimo ambayo zimekuwa zinaongezeka kwa sababu baadhi ya hivyo vitu kama mbolea, madawa tunaotumia na nini yanaingizwa kutoka nje. Kwa hiyo nafahamu mwenendo wa shilingi yetu. Kwa hiyo gharama za vitu hivi zimekuwa zinaongezeka. Lakini pia kama ambavyo amezungumza Mheshimiwa Balozi, sera na kanuni wakati mwingine zinatuathiri pale ambapo kunatokea sera ya aina fulani ama iko katika mwelekeo fulani, basi huwa zina athari katika shughuli za viwanda vyetu. Na moja ya jambo hilo ni sera zisizotabirika za soko la sukari, kwamba mwekezaji amekuja hapa nchini ama ana mipango ya uwekezaji, wamewekeza wakijua mazingira yetu yako hivi, na mipango yao ilikuwa imelenga hilo. Kwa hiyo sera inapobadilika kwamba labda viwanda havilindwi tena, tutaruhusu sukari kutoka nje, moja kwa moja inakuwa ina athari ya moja kwa moja katika uwekezaji ule. Lakini pia kumekuwa na changamoto kwa wawekezaji wanaofanya uwekezaji mpya katika maeneo haya, kwamba vile vivutio walivyokuwa wanakusudia kuvipata hawavipati kwa wakati. Wanaahidiwa vivutio, lakini vile vivutio yani zile incentive haziwi gazetted kwa wakati, zile GN zinachelewa kutoka. Kwa hiyo kwa njia moja ama nyingine zinawanyima wale wawekezaji nafasi ya kwa lugha rahisi ya Kiingereza wanasema kuenjoy ama kunufaika na vivutio vile. Vinakuwa vipo, lakini vikiwa havikutolewa kwa wakati vinakuwa kama havipo. Na Mheshimiwa Balozi hapa ananikumbusha, vinakuwa kama ni vivutio hewa. Kwa hiyo hicho ni moja ya vitu ambavyo sisi kama wazalishaji tunaviona kama ni changamoto. Lakini pia katika siku za hivi karibuni kumekuwa na kauli na matamko ya viongozi hata kutoka kwenu nyinyi vyombo vya habari juu ya sekta ya sukari ambayo hayana afya kwa kweli kwa sekta na tasnia yetu hii ya habari. Nisingependa kuyarejea hayo yaliyosemwa kwa sababu nyinyi nyote ndio mnaoripoti pale yale yanapozungumzwa. Kwa hiyo mnajua nini kimesemwa juu ya sekta ya habari. Yako maneno yanazungumzwa kuwaita wawekezaji katika sekta ya sukari ni maharamia ama ni mapapa, watu ambao wanahakikisha usalama na uwekezaji na wa upatikanaji wa sukari hapa nchini, na wamefanya uwekezaji mkubwa na ni sehemu muhimu ya uchumi wetu. Lakini kwa nini linatutia hilo wasiwasi pia sisi? Uwekezaji mkubwa wote huu mnaousikia umefanyika katika sekta hii ya sukari, unafadhiliwa na taasisi za fedha. Watu hawajatoa pesa mikononi mwao, wamekwenda katika mabanks, wamechukua mikopo kwa ajili ya kufanya huu uwekezaji. Kwa hiyo kunapokuwa na maneno ambayo sio mazuri na picha ambayo sio nzuri kwa ile tasnia, kunawaondolea imani wale wenye wamiliki wa taasisi za fedha ambao wanafanya analysis za reti za mikopo, kwa sababu riski inakuwa iko kubwa, na kuendelea kuwekeza katika sekta hii. Kwa hiyo mafanikio ya sekta ya sukari pia ni mafanikio ya taasisi zetu za ndani za fedha. Kama itatokea, na tunaomba Mungu aepushe isiwe hivyo, kwamba kukawa na hali ambayo si nzuri katika sekta ya sukari, makampuni ya sukari yatashindwa kurudisha mikopo katika mabenki ya ndani, na mabenki yetu ya ndani pia yataathirika kwa sababu yametoa mikopo mikubwa katika makampuni yakiwa na imani kwamba huu ni uwekezaji muhimu ambao unachochea uzalishaji wa hapa nchini na kuendelea kupunguza utegemezi wa kuagiza bidhaa kutoka nje.